Ndoto ni uhalisia wa maisha ya kweli, lakini tafsiri ya ndoto kwa sasa imebadilika. Ndoto si ile unayoiota usingizini. Ndoto ni ile inayokukosesha usingizi. Nilikuwa nataka niishi maisha ya ndoto zangu, lakini kila kitu kimebadilika, na sasa najitafuta ili nijiondoe kwenye maisha ya ndoto hiyo.
Jina langu ni Hassan, nina miaka 24.
Nyie wote si ndugu wa mgonjwa eh? Ina maana sio?
Aha. Sisi ni wasamaria wema tu na tumemleta baada ya kudondoka kwenye mtaa wetu. Tukaamua tumlete hapa.
Basi sawa. Naomba mmoja kati yenu aje ofisini. Bila shaka wewe ndio unawakilisha wenzio. Sawa. Kwanza kabisa niwapongeze kwa ubinadamu mliofanya kwake na kuturahisishia sisi madaktari kufanya kazi yetu kwa urahisi. Ila kuna shida kwa huyu mgonjwa wetu. Tumefanya kazi kadri ya uwezo wetu na kugundua kwamba ana shida kwenye kichwa itakayomfanya awe na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Na tatizo hili litachukua muda hadi kuisha kabisa. Hivyo basi, nimekwambia haya yote ili wewe na wenzio mjue ni mtu wa aina gani mnayemsaidia na mtamsaidia vipi. Tupo pamoja?
Ndiyo tupo pamoja.
Basi sawa. Wakati tunamsubiri aamke, unaweza kwenda kwa wenzio kuwapa taarifa hizi.
Sawa dokta.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Kuna habari gani?
Amekufa ama?
Hapana. Ila kuna jambo jipya limejitokeza. Ili inabidi tulijadili kwa pamoja jamani.
Sawa, haina shida.
Okay.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana ukimya wetu hautoleta majibu yoyote.
Ni zamu yenu sasa kuamua. Mimi sitaki niamue kila kitu.
Hapana, usiseme hivyo. Tunakutegemea kwenye maamuzi na mara zote maamuzi yako yanakuwa yenye manufaa. Si ndio jamani?
Ndio.
Ndio. Ashrafu, fanya maamuzi.
Hodi.
Mbona usiku huu? Vipi, kwema?
Ah, kwema tu. Tunamhitaji balozi.
Mume wangu, kuna wageni.
Ah, shikamoo.
Marahaba vipi hali?
Ah, safi tu.
Sure.
Marahaba vipi hali? Mbona usiku kulikoni?
Hakuna taarifa mbaya zaidi ya ujio tu kwenye mtaa wako.
Ugeni?
Yeah.
Ugeni gani?
Ah, kuna kijana mmoja alianguka pale tukamsaidia, tumempeleka hospitali. Sasa katika taratibu za majibu ya daktari amesema kwamba amepoteza kumbukumbu. Kwa hiyo tutakuwa naye.
Sawa. Sasa sijajua lengo lenu nyinyi ni nini? Mnataka kukaa naye au nakuwaje?
Ndio. Tumepanga kumsaidia sisi wote kwa pamoja.
Na ndio maana tumekuja kutoa hii taarifa ili pia wewe pia ufahamu kuhusiana na ujio wake.
Sawa. Mimi niwapongeze tu kwa namna moja ama nyingine, mmetumia busara. Maana ni watu wachache sana wenye kufanya vitu kama hivi. Maana kuna watu wanaokota watu wanaishi nao, afu mwisho wa siku kunatokea na matatizo. Mwisho wa siku inaonekana watu fanyi kazi wajumbe. Mimi nimewapa ruhusa. Ila siku mbili tatu itabidi nije kumuona. Ili na mimi nimjue. Sinajua ya Mungu mengi.
Mjumbe, wewe unakaribishwa pale muda wote. Karibu utamuona.
Basi haina shida, niwatakie tu usiku mwema.
Haya. Ah, kwa elimu.
Haya, karibuni.
Samahani kwa usumbufu.
Huo ni wajibu wenu na ni wajibu wangu. Haina shida. Twende ndani.
Kama nilivyokueleza Hasani kwamba wale waliokuja walisema kwamba walikuokota mtaani kwao ukiwa umeanguka na umepoteza fahamu, wakaamua kukuleta hapa hospitali, tunampatia matibabu, ila Mungu atakusaidia tu, itakuwa sawa. Inaonekana ni watu wema sana, kwa sababu yaani mtu tu anakufahamu. Na huyu ni mmoja wao, mwingine wako nje wanakusubiri.
Naitwa Babu Ali.
Basi sawa, unaweza kwenda kubadilisha nguo ili uweze kuongozana nao.